Roho. Bwana Yesu apewe sifa. Somo linaloitwa Roho Mtakatifu, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho, ubatizo wa Roho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jifunze somo linaloitwa ubatizo wa Roho Mtakatifu au the Holy Spirit. Roho, sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit, Holy Sema Holy Spirit.
Spirit.
Sema tena kama Holy Spirit.
The Holy Spirit.
Kwa lugha ya Kichina anaitwa Shenzhen Dalinhuang. Shenzhen Dalinhuang. Shenzhen Dalinhuang. Kwa lugha ya Kiebrania tunamtaja, tunaita Haruha HaKodesh. Sema Kodesh.
College.
Sema Kodesh.
College.
Ruha Kodesh. Ruha Kodesh.
College.
Hello?
Amen.
Maana yake Roho Mtakatifu. Roho Bwana Yesu apewe sifa.
Mtakatifu. Amen.
Kwa lugha ya watu wa Mbeya wanasema Kyala Mwikemo. Kyala Mwikemo. Maana yake Mungu mwema. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa lugha ya Kiebrania tena, yani mtakatifu wa takatifu, tunasema Holy Spirit. Hapa ina maana ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho. Waonyeshe kidogo, usogeze hivi waone. Sema ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sema ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Ubatizo wa Roho, hii maana yake Roho Mtakatifu. Hii maana yake nini? Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sema mtakatifu.
Mtakatifu.
Sema tena mtakatifu.
Mtakatifu.
Maana yake ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Bwana Yesu apewe sifa.
Mtakatifu. Amina.
Roho Mtakatifu hii inaandikwa hivi kwa lugha ya Kiebrania, Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Au unaweza ukachora hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Ukapiga hapo, ukapiga hapo, afu ukapiga hivi. Maana yake mtakatifu. Maana yake Maana yake mtakatifu.
Mtakatifu. Mtakatifu.
Halo. Kwa lugha nyingine, Roho Mtakatifu unaweza ukamwangalia ukamsoma kwa namna hii. Tuangalie kwa namna nyingine tofauti. Roho Mtakatifu anasomwaje? Kwa namna nyingine tofauti, Roho Mtakatifu anasoma halo, sema Roho, sema Roho, sema Roho.
Roho. Roho. Roho.
Hii ni kwa Kiarabu, Arabiki. Sema Roho, sema Roho.
Roho. Roho.
Huyu maana yake Roho. Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Alo.
Amina.
Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Sema tena Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Hii ni Kiarabu. Hiki ni Kiarabu, hiki ni Kiebrania. Alo. Ile nilikuwa nimetangulia kufuta ni Kichina. Alo. Maana yake anataja Roho. Anataja Roho Bwana Yesu apewe sifa.
Mtakatifu. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Alo. Sema maudia. Sema maudia.
Mauhia.
Sema maudia.
Maudia.
Sasa mbona hamuonyeshi ushirikiano eh? Alo. Sema maudia. Sema tena kwa nguvu, maudia. Sema ubatizo. Maudia. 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 Irnari. Irnari. Irnari.
Nani?
Ubatizo wa moto, sema ubatizo wa moto. Alo.
Amen.
Alo. Alo.
Amen.
Bwana Yesu.
Sema Irnari. Sema Irnari.
Inali.
Fire. Fire. Fire.
Fire.
Kwa kumbe kuna ubatizo wa moto. Ala, kuna ubatizo wa nini?
Wa moto.
Kuna ubatizo wa nini?
Wa moto.
Sema moto. Sema moto.
Moto.
Sema tena moto. Sema moto. Sema moto. Sema moto. Ah, mwana kama sema moto. Halo. Sema batizo wa moto. Sema batizo wa moto. Siwachanganye vitu vingine. Kwa hii inaitwa Holy Spirit. Hii inaitwa nini? Inaitwa Holy Spirit. Halo. Leo tunataka tuangalie nini maana ya ubatizo. Nini maana ya Holy Spirit? Sema Holy Spirit.
Holy Spirit.
Sema tena Holy Spirit.
Holy Spirit.
Ambao wenyewe wanamtamka Waebrania Ruha. Sema Ruha. Sema Ruha. Ruha Kedosh. Sema Ruha Kedosh. Sema Ruha Kedosh. Sema Ruha Kedosh.
Ruach Kedosh.
Maanake Roho Mtakatifu, maanake Roho. Sema Roho Mtakatifu. Ambayo tunasema nachora kama nachora kama ujielewi hapo tunakata hapa, sawa? Afu nakata hapa, afu nakata kama ujielewi, si ndio hivyo? Afu nakuja nashusha hapa kama moja, nashusha, alafu nakuja nachora kitu kama hicho. Halo? Halo? Ah, tamka kwa nguvu basi. Sema mtakatifu. Sema takatifu.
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 Halo, sema holiness. Holiness.
Holiness.
Holiness.
Holiness.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Tutampokea Roho. Tutampokea?
Roho.
Tutampokea Roho. Tutampokea nani? Tutampokea Roho Mtakatifu. Halo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyo anasema siku za mwisho tutampokea Roho Mtakatifu atakayetusaidia, atakaye Halo.
Kusaidia.
Sema Ruha Kedosh. Sema Ruha Kedosh. Sema Ruha Kedosh. Sema Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Halo. Tunaangalia pia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 19, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 19. Halo. 3 hadi 5. Walipokea Roho Mtakatifu walipoamini, walipo.
Amen. Amen.
Je, leo unaamini uamini? Leo unaamini uamini? Leo unaamini uamini? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu. Sema tena Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Tamka tena Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Unapiga kama hivyo. Unaona kama saba, afu unakashusha hapa, piga, afu nyingine unachora. Sema Roho. Sema Roho. Sema Roho. Sema Kedosh. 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 Huyu ndo anasoma Kedosh. Sasa angalia, hili neno la Kiarabu, hili neno la Kiebrania na lile ambalo nilikuwa nimeandika tulifuta, hili neno la Kiarabu, hili neno la Kiebrania. Halo? Wote wanasoma kutoka mbele wanarudi nyuma, wanarudi reverse. Halo? Alafu anakuja anakuja anakocholea pa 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 pa, anakuambia huyo ndo Roho, yani Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho. Halo?
Amina.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Halo?
Amina.
Halo? Tumeelewana? Haya maandiko yanamzungumzia Roho Mtakatifu, yanataka sisi tupokee nguvu ya Mungu ambaye ni Roho mwenyewe, ambaye ni Roho Mungu asiyeonekana katika hali ya kawaida.
Mwenyewe.
Halo?
Tupo kweli? Tupo kweli? Tupo kweli? Tupo kweli? Tupo kweli? Mesia, sema Mesia. Eisa. Mesia. Eisa. Maana yake Yesu Kristo. Maana yake Yesu. Maana yake Yesu. Kwa lugha hiyo ni nyingine ya Arabic name Eisa, Mesia Eisa. Kwenye uandishi pia utamwona kwa uko tofauti, lakini tunamzungumzia leo Holy Spirit. Tunamzungumzia Holy, tunamzungumzia Holy Spirit. Holy Spirit, ukishapokea Holy Spirit unatembea kifua mbele, unatembea kwa Kichina wanamwitaje? Shenzhen, Shenzhen Lihan, Shenzhen Da Lihan, Shenzhen Da Lihan, Shenzhen Da Lihan, Shenzhen Da Lihan. Sogea, piga picha, sogea. Shenzhen, Shenzhen Da Lihan, Shen, Shen, Da Li Han, Da Lihan, Da Da Lihan, Shenzhen Da Lihan. Hello, hello, Shenzhen Da Lihan, maana yake Roho Mtakatifu, maana yake Roho.
Amina. Mtakatifu.
Huyo Roho tunamzungumzia Shenzhen Da Lihan, akishaingia ndani yako anakutengeneza, anakupa kile unachokuwa unakiomba. Hello, Rasetete ribo. Unapokuwa unaongea naye, yeye anakupa lugha mbinguni, anakupa lugha. Halo, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ipo mwanafunzi aliandikia haya, kuna maandishi mengine inatakiwa ikae hivi, yeye anaona kama imekosewa. Halo, Bwana Yesu apewe sifa. Halo, hii anaona kama imeshikana kabisa, kumbe hamna. Bwana Yesu apewe sifa. Halo, niwaambia andika alif. Halo, andika nini? Andika nini? Alif. Akasema hii labda imekosewa, imekaa ina matege. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Shalom. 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 Kama ulivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.